Hii ni nuru katika giza.
Imani yoyote inayokuelekeza kuambia majini wakupatie utajiri ni kinyume na Mungu. Nimeona kuna dokta moja anajiita Dokta Sule. Huyu ni miongoni mwa mashehe walioasi, ni miongoni mwa Waislamu waasi ambao wanadanganya ulimwengu ya kwamba majini yanaweza kukupatia mali, ya kwamba majini waliumbwa ili kusudi wakusaidie wewe kupata utajiri. Huyu Dr. Sule ni muongo na ni miongoni mwa mashetani waliovaa mwili wa nyakati hizi za mwisho.
Mali kwa kutumia viumbe majini sio haramu, ikiwa tu majini yao sio wachafu. Nitalirudia kulisema hili kwa gharama yoyote, na nitakufa nalisema hili, siogopi. Sababu mimi najua majini wanazo mali, wanazisimamia na zinatoka, ila unatumia wapi? Ukitumia Freemason, mali za kichawi na kishirikina, unaoza ubavu mmoja. Lakini kama unatumia njia za dua, mali milango inafunguka, riski za patikana, wale waliokusahau wanakukumbuka, mipango ya kazi unaletewa, mipango ya biashara inakuja. Ukitiki moja zimekuja 10, umewekeza 10, umepata 800. Hizo nitafanya mpaka naondoka duniani. Siachi, sababu simshirikishi Mungu, simkosei Mungu, mimi natafuta riziki halali. Ningekuwa naiba, ningekuwa skendo, Sule mwizi, lakini nafanya dua, namfanyia dua.
Ni Muislamu aliyeasi, ni pepo kama pepo wengine, ni muovu kama mwovu wengine, ambaye amesimama amevaa vazi la kibinadamu, lakini ni shetani kama shetani wengine, anaoshirikiana na mashetani kudanganya ulimwengu. Dr. Sule, nimekufundisha majini ni mapepo waasi, hawawezi kukupatia utajiri. Dr. Sule anasimama kwenye vyombo vya habari, anaelezea propaganda za baba yake muovu shetani, na anasema utajiri wa majini anaweza akakutengenezea. Ni jinsi gani anavyodanganya ulimwengu, ni jinsi gani anavyoshirikiana na shetani kwa ajili ya kukupeleka jehanamu. Kwa spichi za Dr. Sule, huyu ni Muislamu aliyeasi Mungu, ameasi mpaka Uislamu, ni muongo kabisa. Majini hayawezi kukupatia utajiri, utajiri unatoka kwa Mungu. Dr. Sule amehojiwa hapo na anaongea kwa ujasiri na anaonyesha kuna pete alizonazo, ana confidence, anasema mimi nina pete ya bahati. Duniani hatuishi kwa sababu ya pete, tunaishi na kufanikiwa kwa imani na neema za Mungu, kwa kumcha Bwana, kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, maana Mungu ndiye anayeweza kuamuru utajirike ama usitajirike. Dr. Sule, Muislamu aliyeasi kabisa katika miongoni mwa Waislamu, ni shetani kama mashetani wengine, anadanganya umma ya kwamba pete inaweza kukusaidia ukawa na bahati. Kwa watu wa Mungu hawaishi kwa bahati, wanaishi kwa imani ya kwamba Mungu atafanya, kwa sababu Mungu ametuweka duniani. Yeye ndiye ana mpango, anatuwazia mawazo mazuri, anaijua kesho yetu, anajua nyayo zetu, anajua hatua zetu. Hatutegemei pete ya bahati, tunamtegemea Mungu mwenye kutupatia baraka na utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, Wewe ambaye uko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme tu Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Katika siku ya leo Mwenyezi Mungu ametupa neema ili tuweze kuumega mkate wa uzima. Ni yule yule mwinjilisti Pascal Cassian, ni katika madhabahu ya Nuru katika Giza. Tulikuwa na ujenzi wa muda mrefu wa kujenga hii madhabahu, na Mungu ametufanikisha, tumeweza kufanikiwa na tumejenga madhabahu, na Mungu ametupa neema, lakini bado tuna upungufu wa vitendea kazi kwa sababu tayari huduma na jengo hili limepanuka, na sasa tunahitaji vitendea kazi. Vitendea kazi ambavyo vitatusaidia kuturushia matangazo au kurushia mahubiri na injili katika nyakati hizi za mwisho. Kuna watu hawaendi katika ibada, hawaendi katika ibada siku za ibada. Kwa hiyo tumeomba ili tujumuike nao katika ibada, maana tutakuwa live. Kwa hiyo tunako vitendea kazi tunavihitaji kwako. Moja ya vitendea kazi ni tunahitaji kamera. Kamera ya kwanza ni inaitwa Sony NX100, ambayo gharama yake ya kifedha dola Kimarekani inachukua dola 2500. Kwa hiyo tunahitaji kwako wewe unayenitazama hapa, Mungu amekubariki. Usisite site, kumbuka kufanya hivyo, unamtendea Bwana kazi na unajihifadhia namna gani ya ufalme wa mbinguni. Haijalishi ya kwamba uko mahali gani, wewe uli katika bara la Ulaya, bara la Amerika, ni kusihi na kukuomba sana, simama pamoja nami katika kwenda kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuletea vipindi hivi hata siku ambapo hauko katika ibada. Tutakuwa live kwa neema ya Kristo. Tunahitaji utuwezeshe. Na kuna kamera nyingine pia inahitajika, ni Mark 3. Kwa hiyo hiyo pia nayo itatusaidia kwa ajili ya kuendeshea vipindi humu ndani, kwa sababu vitengo vimekuwa ni vikubwa vingi. Tumeweka vitengo vingi katika madhabahu pamoja na jengo hili lote, kuna vitengo vya sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo vitatusaidia pia kuhakikisha kwamba tunarusha vipindi hivi. Lakini hiyo kamera pia ya Mark 3 ina gharama yake ya dola 1300. Ni kama dola kama ni kama pesa za Kitanzania kama milioni 5 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo pia hata hiyo nayo tunahitaji kwako ili kusudi tuweze kupata kununua. Lakini pia kuna kile chombo cha kuturushia matangazo, sisi tumechagua kuanza nacho cha milioni 1. Kwa ujumla kabisa tunahitaji takribani milioni 16 ambazo ndo target yetu kubwa. Ni mimi na wewe tutaenda kumtumikia Bwana. Kwa hiyo unaweza sasa ukachukua nafasi hii kwa ajili ya Injili, kwa sababu tayari tumeshafanya kubwa kwa majengo hili ambalo tumeweza kufanikisha na kujenga hii madhabahu na kuweka vitengo mbalimbali. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitaji kushikamana kwenda kuifanya Injili, kwenda kuihubiri Injili, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu, kwa sababu naamini ataenda kuwa pamoja nasi sasa tunapoenda kujifunza. Wakati tunaelekea kujifunza, kabla tujaomba, niendelee kukusisitiza sana kwamba namba za simu za kuchangia, mama yangu popote pale ulipo, tumika na mimi, kungali nafasi ipo, neema ya Kristo iko kwako na Bwana atakufuta machozi. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Bwana Yesu, ninakushukuru tena katika siku yetu ya siku ya leo. Mungu umetuwezesha tuweze kuumega mkate, tuamke kuwa salama na tuweze kujifunza tena. Baba, enenda sasa ukatuinue, ukatubariki, ukatuimarishe. Nenda ukatupiganie, nenda ukatuwezeshe katika nyakati hizi za mwisho, nyakati za udanganyifu. Baba, ukatutoe katikati ya giza nene ambalo shetani ametuletea, ametukamata, iwe makanisani, iwe katika mahara popote pale, shetani ametukamata. Baba, nenda ukatutoe. Endelea Bwana kutufundisha kupitia madhabahu uliyotupa ya Nuru katika Giza, ukatufungue. Mimi na mtazamaji wangu nitumie kama chombo kinachoenda kupaza sauti sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Katika siku ya leo nimeona ni vyema zaidi nikuletee ujumbe. Kumekuwepo na mjadala mkubwa sana wa kuhusiana na majini. Nimeona baadhi ya mashehe Na nimeona baadhi pia ya waganga wa kienyeji, na nimeona pia watu ambao wana imani ambazo ziko kinyume kabisa katika mambo ya kiroho. Zipo dini kadha wa kadha na imani kadha wa kadha ambazo zinaamini viumbe majini, ya kwamba viumbe hawa wanaweza kushirikiana na wanadamu kukupatia majibu, kukupatia utajiri. Kwa hiyo ulimwengu umetekwa katika mifumo ya kimizimu. Maana yake zipo imani zinazidi kuinuka ambazo zinawaelekeza watu kwenda kuamini viumbe majini, kuamini mizimu, kuamini mapepo, ambapo kwamba yanaweza kuwajengea, kuwasaidia, kuwapatia utajiri. Kwa hiyo zipo imani mbalimbali ambazo zimeendelea kuinuka katika ulimwengu huu na zinaelekeza watu waamini kupata utajiri kinyume na Mungu, waamini kupata mafanikio kinyume na Mungu, ya kwamba majini yanaweza kukupatia utajiri, ya kwamba kuna majini mazuri na kuna majini mabaya. Kwa hiyo kuna imani nyingi zinazidi kuinuka, lakini msingi mkubwa mojawapo, moja ya imani ya Kiislamu. Katika imani hii kunako kama nguzo au maneno na ndondoo zinazoonyesha kwamba Uislamu unashirikiana na majini, na baadhi ya mashehe na baadhi ya ndondoo katika Qur'an wameamua kusimamia ya kwamba kuna majini wabaya na kuna majini wazuri. Kwa hiyo majini wazuri wanaweza kuishi na mwanadamu, na hao majini una uwezo wa kuyatumia na ukayatumia yakakupa utajiri, ama yakakuonyesha nyota, ama yakakufanyia jambo fulani ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako. Lakini nataka nijibu na kufundisha siku ya leo ya kwamba hii yote ni imani bandia, ni imani ya kishetani ya nyakati za mwisho, ni imani ambayo inayotuandaa wengi kwenda katika moto wa jehanamu. Imani ya kuamini majini ni imani ambayo inatuandaa kwenda kwenye grupu la maelfu na maelfu ya watu ambao watakuwa wanaamini siku ya parapanda ya kwamba wataingia katika uzima wa milele. Kumbe watakuwa wanaandaliwa na shetani waingie katika njia ya moto wa jehanamu. Kwa hiyo imani ya kuamini majini ni imani bandia kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo kwanza nataka tujifunze, tujue majini ni nini. Hawa viumbe majini ambao tunaambiwa kuna viumbe wazuri ambao majini mazuri na majini mabaya. Je, Biblia inasema nini juu ya viumbe majini? Na inasema nini juu ya utajiri wa majini? Na inasema nini juu ya utajiri wa Mungu, utajiri halisi wa kimungu? Kwa hiyo tuangalie kwanza haya majini ni kiumbe cha namna gani. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12. Fungua pamoja nami, wewe ambaye umeingia kwenye imani hii ya kuamini majini kuliko kumwamini Kristo. Fungua pamoja nami sasa mstari wa 7, Ufunuo 12 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Hebu sikiliza vizuri.
Biblia katika Ufunuo 12 inatuonyesha vita kule mbinguni. Kulikuwa na vita kati ya Mikaeli pamoja na yule joka ambaye ni Shetani. Biblia inaeleza Shetani alikuwa ni kiumbe ambaye Mungu amemuumba, ni kama malaika. Mungu aliumba malaika. Shetani hakupewa jina la Shetani, bali alipewa jina la nyota ya alfajiri. Tunaona katika kitabu cha Ufunuo 12 ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo akapigana na yule joka, yule joka naye akapigana. Maana yake chanzo cha shetani kuweza kutupwa duniani ilikuwa ni kukataa misingi na matakwa ya Kristo ama ya Mungu kule mbinguni. Alitamani na yeye kuumba, alitamani kumfinyanga mwanadamu wakati wa uumbaji wa Mungu. Shetani akatamani na yeye ashirikishwe kwenye uumbaji. Wakati Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanasemezana kwamba na tumfanye mtu. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26 utaona na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Utaona hapo kulikuwa na ajenda ya kwamba shetani na yeye alikuwa anataka afanye mwanadamu hata nywele, amuumbe mwanadamu hata nywele. Kisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Mungu akamwambia mwanamume na mwanamke, akamuumba mwanaume na mwanamke. Mungu akasema na tumfanye mtu. Maana yake unaposema neno Mungu umetaja nafsi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo zikasemezana, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa wakati wa uumbaji, Mungu anaumba. Shetani alikuwa ameshaumbwa, alikuwa tayari amekwisha kuumbwa, na yeye akatamani aweze kushirikishwa katika uumbaji. Na hii ndiyo ilikuwa ni ajenda kubwa ya anguko la shetani, kwa sababu alitamani shirikisho. Yeye hakuja, akasahau ya kwamba ameumbwa, na yeye akatamani apate kuumba. Kwa hiyo hapo ndipo kulianza anguko la shetani. Alitaka kufanana kama Mungu. Alipotaka kufanana kama Mungu, Mungu hakukubali, kwa sababu yeye alikuwa na yeye ameumbwa. Biblia inasemaje? Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa pia katika kitabu, onyeshe kitu kidogo hapa. Angalia hapa, ili nataka nikuambie majini hayana uwezo wa kukupatia utajiri. Katika kitabu pia cha Ezekiel 28 na ule mstari wa 14, tunataka tumwangalie huyu malaika. Biblia inamuelezea hapa 28:14, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto, Ulikuwa mkamilifu hata njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe nimekutenda dhambi, nawe nimekutenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi. Mimi nimekuangusha, nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kwa hiyo tunamwona hapa Shetani, yeye alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri. Alikuwa ni malaika, kiumbe cha kwanza kuumbwa. Alikuwa ni malaika ambaye ni Shetani, na jina lake hakuitwa Shetani, aliitwa nyota ya alfajiri. Kwa hiyo Shetani hakuitwa Shetani, aliitwa nyota ya alfajiri, na akapewa mamlaka kwa malaika wengine walioumbwa baada yake. Sasa akapewa nafasi kubwa ya kuongoza kwaya ya mbinguni, akawa kwaya master, akawa anaweza kuimbisha. Mungu anaketi katika sifa, yeye ndio akawa anaongoza sifa kule mbinguni, akiwaongoza malaika wengine. Biblia inaeleza akaingiwa na tamaa katika uumbaji wa Mungu alipokuwa na muumba mwanadamu. Mungu akasemezana, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Chanzo cha shetani akaingiwa na tamaa, akaingiwa na tamaa. Tamaa hii akasema, kwa nini mimi sikushirikishwa kuumba? Na yeye kwa sababu amepewa nafasi ya kuweza kuongoza kule mbinguni, akatamani na yeye kuumba. Chanzo kilichosababisha shetani akatupwa chini duniani. Sikiliza vizuri, akatupwa duniani. Chanzo kikubwa kilichosababisha akatupwa duniani. Katika Isaya 14 mstari wa 13 pia tunaona habari za shetani, ili uelewe majini ni kitu gani. Majini ni viumbe wa Mungu au ni kitu gani? Nisikilize, nazunguka hapa ili upate msingi wa haya majini. Isaya 14 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pale mwisho wa shimo. Anasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko nyota za Mungu. Angalia, shetani ameingiwa na uasi baada ya kuzuiliwa kumfinyanga mwanadamu. Anaanza kuwa na tamaa, anasema nataka nimwangushe Mungu, nitapanda juu katika vimo, nitapanda mpaka kwenye kiti cha enzi anapokaa Mungu. Maana yake ni mdondoshe Mungu. Akaingiwa na hila ili afanye vita kule mbinguni. Hila ilitokana na tamaa ya kuwa muumbaji wakati ameumbwa. Amekabidhiwa kuwa kiongozi katika sifa za mbinguni za kuwaimbisha malaika, kuwa kama kiongozi. Na shetani aliumbwa ndani yake, ana sifa ya vitu vingi, siwezi kutaja hapo. Kwa hiyo huyu shetani akaingiwa na uasi ndani yake, na akasema, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho wa kaskazini.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya hiyo hiyo 14 na ule mstari wa 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Huyu alikuwa anaitwa mwana wa asubuhi, nyota ya alfajiri. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, ewe nyota ya alfajiri, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Aliangushwa kutoka mbinguni. Maana yake Biblia inasema baada ya vita kutokea, Mungu akamwambia shetani atubu, lakini shetani uasi ukawa umeingia ndani yake. Biblia inasema akajaribu kushawishi malaika, akaenda kuwashawishi malaika ili waungane naye kumpiga Mungu vita. Na ndio maana nimekusomea sasa katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Kwa hiyo tunaona baada ya vita kutokea mbinguni, Shetani akawa amejitwalia malaika theluthi moja. Maana yake katika kilo moja toa theluthi moja, wasomi mnaelewa. Maana yake aliondoka kule mbinguni akatupwa na malaika maelfu na maelfu, matilioni na matilioni, theluthi moja akatupwa nayo hapa chini duniani. Malaika ambao walimuasi Mungu wakashirikiana kupigana vita na shetani ili wampige Mungu na kuiangusha serikali yake mbinguni. Na kwa sababu Mungu ndiye aliyewaumba, Biblia inasema hakuna mahala ambapo walionekana wameshinda. Maana yake walitupwa, wakatupwa pamoja na hao malaika, shetani pamoja na malaika zake theluthi moja, akadanganya malaika wengi, malaika akatupwa nao katika dunia. Sasa leo baada ya shetani kutupa duniani, tunaona kuna imani nyingi. Yeye amekuja na ajenda zile zile, audanganyaye ulimwengu. Biblia inasema aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, katupwa hata nchi na malaika zake. Sikiliza, alipotupwa katika nchi akiwa na malaika zake, wale malaika wakabadilishwa jina, wengine wakaitwa majini. Haya majini ni malaika waasi, ni mapepo kwa lugha nyingine, yanaitwa majini au yanaitwa mapepo, lakini ni miongoni mwa theluthi moja ya wale malaika waliodanganywa na shetani wakaungana naye. Na Mungu alipomaliza kupigana na shetani akamshinda, na wale malaika akawakusanya akasema, nyinyi ni waasi, hamkusimama pamoja nami. Maana malaika hao walisema, sisi wote tunaona wako sawa, tunamuona shetani yuko sawa na tunamuona Yesu yuko sawa, kwa hiyo yeyote atakayeshinda sisi tutaenda kwake. Na Mungu akasema, mimi sikubaliani na kiumbe ambaye hana msimamo. Ukichagua kuwa njia ya kuwa kwa shetani, kuwa kwa shetani. Ukichagua njia ya kuja kwangu, njoo kwangu. Kwa hiyo Mungu akawakamata na wale malaika wakatupwa mpaka wapi? Mpaka duniani.
Sasa hapa duniani shetani haitwi tena nyota ya alfajiri, haitwi tena kerubi afunikaye, akaitwa jina lake Shetani, joka. Maana alipitia kwenye bustani ya Eden, akavaa umbo la nyoka, akamdanganya Hawa, na ndiyo maana akaitwa joka la zamani, joka kubwa, na likabadilika jina lake, akaitwa jingine joka, akaitwa Shetani. Haya majina yamekuja baada ya yeye shetani kuasi pamoja na malaika zake. Wale malaika hawakuitwa tena malaika, bali wakaitwa majini, wakaitwa mashetani, wakaitwa manyamkera, wakaitwa subiani, wakaitwa makata. Shetani akatengeneza vitengo vyake kule chini kuzimu, hapa duniani akaweka kitengo chake, na akaweka kila sehemu kuna vitengo na viongozi vyake ndani ya hao malaika. Na ndio maana ukitaja jina ambalo linaitwa Makata, Makata ni sehemu ya kiongozi wa katikati ya vitengo vya shetani vyenye nguvu, ni maarufu sana. Akatenganisha vitengo kama tunavyoona. Baada ya shetani kutupa kule mbinguni, alikuja malaika mwingine ambaye alimlisi pale. Malaika mwenye nguvu anaitwa nani? Ni Gabriel. Maana yake ndiye baada ya shetani kutupwa alikuwa anashikilia kitengo. Malaika mwenye nguvu akaja kuwekwa, anaitwa Gabriel, ndiye malaika mkuu kule mbinguni aliyechukua nafasi ya shetani. Na hata yeye aliposhuka na hawa mapepo na majini, akaanza kuita majini, wakaitwa makata. Makata ni jini ama ni malaika muasi, pepo chafu lenye nguvu katikati ya malaika waasi, likapewa nguvu na kitengo kule kwa shetani, kwa sababu kiongozi wake shetani akalipatia mamlaka, uweza, kwa sababu naye ni mkubwa, akatengeneza empire yake kule juu. Sasa hakuna majini mazuri, wote hawa ni viumbe waasi, wote hawa ni viumbe waliomuasi Mwenyezi Mungu. Hawawezi kuwa wazuri au wema kwa mwanadamu ambaye anataka kumtukuza Mungu, kwa sababu hawa viumbe wote waliotupa kutoka mbinguni wana chuki na Mungu. Maana shetani alikuja akiwa na hasira kwa viumbe wake duniani. Lengo sasa anawaonea wivu watu walioko duniani waweze kumuasi na yeye Mungu kama yeye alivyoasi. Kwa hiyo ajenda ya shetani aliyokuja nayo sasa ni kuja kuhakikisha anatengeneza kisasi cha kuudanganya ulimwengu kwa njia ya kisasi, ajilipize ili aende na watu wengi motoni, wamuasi Mungu kama jinsi ambavyo amemuasi yeye. Na ndiyo ajenda tunayoiona. Anainua imani, anainua wachungaji, anainua dini mbalimbali zinazoshirikiana na imani hizi za kumkubali shetani kama ana viumbe vizuri, majini, kuyakubali haya matendakazi ya shetani ili kusudi yaweze kushirikiana na mwanadamu. Kwa hiyo tunaona zipo imani mbalimbali zinazofundisha ya kwamba kuna majini wazuri na majini wabaya, na hawa wanaweza kukupa utajiri. Majini hawawezi kukupa utajiri, maana hakuna jini Kwa lugha ya Kiswahili ni pepo aliyemuasi Mungu mbinguni akatupwa kutoka mbinguni. Yeye shetani aliwadanganya wale malaika akatupwa nao chini duniani. Kwa hiyo wamekuja ni waasi, wanasubiri kuangamizwa siku ya mwisho. Sasa unaona kitu kama hiki, unaona kitu kama hiki ambacho tunaona namna gani imani hizi zimekuja kuteka watu. Kwa hiyo hakuna kiumbe anayeitwa jini anaweza kukusaidia kwenye maisha yako, ni kukutengenezea udanganyifu wa kukuharibia maisha yako, ukosane na Mungu na baraka zake. Maana Mungu anapoona wewe umeshirikiana na kiumbe muasi, umeshirikiana na pepo, umeshirikiana na shetani, yeye anajitenga mbali na wewe. Na ndizo imani zimeibuka katika nyakati za mwisho. Yesu alitabiri na Biblia inatabiri ya kwamba viumbe hivi vitawaingia watu katika siku za mwisho. Hakuna jini awaye yeyote anayeweza kukupatia utajiri, maana hiki ni kiumbe kimemwasi Mungu, hakina mamlaka ya kukupatia utajiri wewe mtu wa Mungu. Imani yoyote inayokuelekeza kuambia majini wakupatie utajiri ni kinyume na Mungu. Nimeona kuna dokta moja anajiita Dr. Sule. Huyu ni miongoni mwa mashehe walioasi, ni miongoni mwa Waislamu waasi ambao wanadanganya ulimwengu ya kwamba majini yanaweza kukupatia mali, ya kwamba majini waliumbwa ili kusudi wakusaidie wewe kupata utajiri. Huyu Dr. Sule ni muongo na ni miongoni mwa mashetani waliovaa mwili wa nyakati hizi za mwisho. Ni Muislamu aliyeasi, ni pepo kama pepo wengine, ni muovu kama waovu wengine, ambaye amesimama amevaa vazi la kibinadamu, lakini ni shetani kama shetani wengine, anaoshirikiana na mashetani kudanganya ulimwengu. Dr. Sule, nimekufundisha majini ni mapepo waasi, hawawezi kukupatia utajiri. Dr. Sule anasimama kwenye vyombo vya habari, anaelezea propaganda za baba yake muovu shetani, na anasema utajiri wa majini anaweza akakutengenezea. Ni jinsi gani anavyodanganya ulimwengu, ni jinsi gani anavyoshirikiana na shetani kwa ajili ya kukupeleka jehanamu. Kwa spichi za Dr. Sule, huyu ni Muislamu aliyeasi Mungu, ameasi mpaka Uislamu, ni muongo kabisa. Majini hayawezi kukupatia utajiri, utajiri unatoka kwa Mungu. Dr. Sule amehojiwa hapo na anaongea kwa ujasiri na anaonyesha kuna pete alizonazo, ana confidence, anasema mimi nina pete ya bahati. Duniani hatuishi kwa sababu ya pete, tunaishi na kufanikiwa kwa imani na neema za Mungu, kwa kumcha Bwana, kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, maana Mungu ndiye anayeweza kuamuru utajirike ama usitajirike. Dr. Sule, Muislamu aliyeasi kabisa katika miongoni mwa Waislamu, ni shetani kama mashetani wengine, anadanganya umma ya kwamba pete inaweza kukusaidia ukawa na bahati.
Kwa watu wa Mungu hawaishi kwa bahati, wanaishi kwa imani ya kwamba Mungu atafanya, kwa sababu Mungu ametuweka duniani. Yeye ndiye ana mpango, anatuwazia mawazo mazuri, anaijua kesho yetu, anajua nyayo zetu, anajua hatua zetu. Hatutegemei pete ya bahati, tunamtegemea Mungu mwenye kutupatia baraka na utajiri. Leo Dr. Sule kwa nguvu zake za kipepo na mashetani na mashehe wengine ambao wanaweza kuwa na ajenda kama hizi, na wachungaji wengine wanaofundisha imani za ajenda za kijinga kama hizi zinazopotosha ulimwengu ya kwamba kuna pete ya bahati na kuna nyota yako imezimia, ndiyo yale yale ambayo Biblia inayakataa. Hakuna pete ya bahati inayoweza badilisha maisha yako. Hakuna nyota yako kusimama kunyauka. Hatutumikishi nyota. Nyota ni mafundisho ya kishetani. Sisi hatuishi kwa nyota. Sisi tunaishi kwa neema za Mungu na ratiba kwa imani za Mwenyezi Mungu. Akiona kwamba umefika muda wake, umeishi katika kanuni zake, baraka zitakufuata. Nazungumza na imani hizi za kiuongo, imani za mashetani. Dr. Sule ni muongo na ni shetani audanganyaye ulimwengu, amevaa ndani ya mwili wa Dr. Sule. Imani hii ni ya uongo. Hakuna jini awezaye kukupatia maisha mazuri. Mtu wa Mungu, kimbia kabisa, shetani audanganya ulimwengu. Ukisoma katika Ufunuo 12 hiyo mstari wa 10, anasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu mbinguni na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, naye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku, na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi mkao humo. Lakini sikiliza hapa sasa, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Baada ya kutupwa hapa duniani, mbinguni wakashukuru, wakashangilia ya kwamba sasa wana amani kule mbinguni, maana adui yao hayupo tena, amegaragazwa, ametupwa duniani. Wakaambiwa mbinguni, shangilieni malaika, mshtaki ametupwa, audanganyaye ulimwengu. Sasa kukatamkwa la pili, akasema ole wa nchi na bahari, maana wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu, ana hasira nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kumbe ameshuka shetani, ana ghadhabu, ana hasira, na anajua ana wakati mchache tu, anajua ataangamizwa, na malaika zake wanajua wana wakati mchache tu. Wakati Yesu amekuja hapa duniani kuifanya Injili, akaanza kuzunguka kwenda ng'ambo na ng'ambo. Siku moja ukisoma katika kitabu cha Luka, utaiona hii habari katika kitabu cha Luka. Utakutana na habari hii katika kitabu cha Luka 8 na ule mstari wa 22. Leo nikuonyeshe habari. Ikawa siku zile mojawapo alipopanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Akatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, akashuka kufufani juu ya ziwa, chombo ikaanza kujaa maji. Wakawa katika hatari, wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na misukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Tunachohitajika hapa duniani hapa hatuishi kwa bahati, tunaishi kwa imani. Kufukuza umasikini tunafukuza kwa njia ya imani. Umasikini ni mapepo, magonjwa ni mapepo. Tunapokuwa na imani ya kumwamini nani? Mungu wa mbinguni, tunaweza kuondokana na umaskini. Wakawa katika safari, akalala, chombo kikajaa maji, akanyanyuka, akaukemea upepo, pakawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Mmeshindwa kufukuza pepo, upepo, kutuliza bahari. Mmeomba hamjajibiwa kwa sababu hamuna imani. Maana yake tunapaswa kuwa na imani katika kufukuza umasikini. Hatuishi kwa pete, hatuishi kwa bahati. Nisikilizeni wachungaji, hatuishi kwa nyota. Nyota haina mahusiano na utajiri. Nyota haina uhusiano na Biblia. Mungu hakutuumbia nyota, ametuumbia imani. Tuishi kwa imani, kwa kumwamini yeye na kumtegemea yeye. Tukiishi kwa kuamini nyota zimechafuliwa au nyota zimelogwa, maana yake ni kwamba tunamkosea Mungu. Tunahitaji kujua hatuna fundisho lolote la kuhusiana na nyota. Mafundisho kama hayo ni ya mashetani. Mwangalieni na waangalieni watu wanaoibuka wakifundisha mafundisho ya kutupotosha nyakati hizi za mwisho. Kwa hiyo hakuna majini yanayoweza kukupatia utajiri. Sikiliza vizuri. Hakuna majini mazuri au majini mabaya. Mtumishi, unaweza ukasema sasa, mtumishi, je, kuna namba za majini? Wapo wakina mama na wakina baba wanakesha kutafuta namba za majini ili wawasiliane na majini. Hakuna namba za majini. Huwezi ukapata simu ya jini. Siku moja wakati na kuwa katika miaka hiyo, nilikuta kuna nyimbo pia, nadhani ni kijana mwenzangu anajiita Z Anton, ni mwanamuziki wa kidunia. Ninakuwa huko kwenye mazingira ya kidunia, muziki ukahit sana. Anasema jini ananipenda, nikamuomba namba yake, akaniambia mimi naishi baharini. Akanipigia jini usiku, tukawasiliana, afu akaniambia ninakupenda. Hakuna, huu ni udanganyifu unaoingia miongoni mwa rohoni mwa watu ili watu waamini kuna namba za majini. Unaweza ukawasiliana, jini akafanya mawasiliano na wewe kwa nia njema, hayupo. Ukifanya communication na jini, hatima ya jini kwenye maisha yako ni kukumaliza katika dhambi. Atakudanganya danganya na vitu vichache, lakini hatima yake na hizo pesa atakupa vyote, hatima yake ni kukuulia kwenye dhambi. Wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, Wewe ni mkeketi. Hatima ya jini lolote likikupatia utajiri, maana agizo lake linafanya kazi usije kuona uzima wa milele. Utajiri wako mwisho wa siku utakufa kwenye dhambi, maana ndiyo kusudi la utajiri na hicho ambacho atakachokupatia. Mwisho wa siku utadondoka au vitapotea, na wewe utakufa katika mikono ya shetani, na mwisho wa siku utaondoka kwenye mkumbo ule ule wa kuelekea jehanamu. Kwa hiyo hakuna jini na wala namba za jini, maana hizi ni roho. Roho namna ya kupatana nazo ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Na unaweza ukaniuliza utajiri wa jini, jini zuri naweza nikalipata likanipa utajiri. Unaenda ili upate utajiri, njia mojawapo ni kumwasi Mungu na njia zake. Ili huu jini umpate, ili huu jini ummiliki, kuna mawakala wake duniani. Sasa nisikilize vizuri, ili upate kuwa na jini, kwa sisi tumepita maisha mengine mengi, kuna mawakala hapa shetani amewatandaza. Wakala wa kwanza ili umpate jini na kumiliki, mpate jini na kumiliki. Ajenda ya kwanza, ili jini umpate na kumiliki, cha kwanza lazima umuasi Mungu na sheria zake. Jini kama umemwamini Mungu, jini kama unamcha Mungu hawezi kukuingia. Maana yake pepo, ukiwa umemwamini Mungu hawezi kufanya kazi na wewe. Kodi ya kwanza lazima umuage Mungu bye bye, umuasi, useme mimi Mungu sikutaki, Yesu sikutaki, maisha yako siyataki, ninahitaji jini awe kwenye maisha yangu. Hapo ndipo utakuwa umefungua jini kwenye dunia ya kwanza. Kumkaribisha jini ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Kumkaribisha jini afanye kazi na wewe. Ukiona shehe, ukiona mchungaji anasema kuna jini mzuri, kuna jini mbaya, huyo amemuasi Mungu na amekubali ule uzao wa shetani na malaika zake kuukaribisha uwe kwenye maisha yake. Maana yake yupo kwenye himaya ya shetani. Na wewe anapokufundisha kama Dr. Sule anapofundisha na baadhi ya mashehe wanavyofundisha, sijui kuna nyota yenye pete, sijui kuna pete yenye nyota, sijui kuna pete ya utajiri, nyota pete ya majini itakupata utajiri. Ili umiliki lazima umuasi Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo namba moja ya ajenda, ili jini afanye kazi kwenye maisha yako. Maana yake ni pepo muasi, ni malaika muasi, subiani makata, ili waingie kwenye maisha yako. Cha kwanza, sharti namba moja, uachane na masuala ya Mungu yenye ukamilifu. Wokovu utupilie pembeni, kumcha Bwana tupilia pembeni, lakini unachofuata sasa, unaruhusu ufalme mwingine wa giza, makata, subiani, majini, maimuna, yote hayo yaje kwenye maisha yako, yatende kazi. Sasa ngazi ya pili, ili kusudi jini sasa umiliki jini wa utajiri, kuna masharti. Umeshaachana na Mungu, umemuasi Mungu, sharti pia hawaji hivi hivi, labda waje kukupagawa kwa faida yake yanayotaka yatake mwenyewe ya kuishi. Haya mapepo yanaweza, unaweza ukasema umtaki Mwenyezi Mungu na yasije kukupatia unachotaka, mpaka ifike hatua uchukue hatua ya kujiungamanisha kuyapata majini yenye nafasi hizo, yanayogawa hivyo vitengo, kwa sababu kuna jini linaloleta sekta fulani fulani unayoitaka.
Jini la biashara, yani pepo la biashara, pepo la ukahaba, pepo la mali za mbalimbali, pepo la kila namna, yapo yako kwenye vitengo huko katika giza, katika ulimwengu wa giza wa kishetani huko kuna vitengo ya majini au mapepo au malaika wasi wanaogawa. Maana yake wewe sasa ukisha muasi Mwenyezi Mungu, kama Dr. Sila alivyomwasi Mwenyezi Mungu akizani ya kwamba yuko kazi, anafanya kazi na Mungu, na anahojiwa, anasema, anaelezea, na ni wajuzi wanayo hayo maarifa, wako vizuri. Dr. Sule ni mjuzi wa majini, kwa maana anafanya kazi na shetani. Dr. Sule anafanya kazi na shetani, akiwa anaelezea, ukiwa haujui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho, na kwa Dr. Sule utajua huyu kweli ni wa kumfuata, anisaidie, anipatie njia ya utajiri. Nataka nikuambie kwamba wewe utakuwa umemwasi Mungu na hatima yako, na anaweza asife Dr. Sule kesho au kesho kutwa, lakini wewe ambaye amekupatia huo shetani akawa na ajenda na wewe, utakufa tu mapema. Na huyu wakala ambaye ameshakubali kutoa makafara kafara, Dr. Sule huyu, uwezi ukamiliki bila kutoa kafara. Maana haya yanataka mara damu, maana yanataka hiki. Dr. Sule katoa makafara sana. Maana majini haya ili umpate lazima utoetoe kafara. Mara unahitaji nini? Tunahitaji damu, tunahitaji nini? Ukienda kwa waganga lazima hivyo. Kwa sharti la kwanza umwasi Mwenyezi Mungu kama Dr. Sule alivyomwasi Mungu na akizania kwenye dini yake ya kwamba bado ana Mungu. Huwezi ukafanya kazi na majini ukapewa utajiri wa majini haujakubaliana na ajenda za mashetani. Hauwezi. Huu ni uongo. Dr. Sule ni miongoni mwa mashetani wasiokuwa wa kawaida, ila wamevaa mvazi la kibinadamu. Ndivyo Biblia inavyosema, sio mimi. Ni muongo aliyeitwa na shetani akawekwa hapa Dar es Salaam, na ameinuka juzi juzi tu, hakujulikana juzi juzi. Na hizi ajenda anazokuja nazo kwa ajili ya propaganda, ili amemuinua huyu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuja kuhakikisha katika siku za mwisho anaondoka shetani na wimbi la maelfu wangapi? Ni wangapi wamemwamini Dr. Sule ya kwamba kuna majini yanayoweza kukupa utajiri? Na vijana waliokata lingi, wamekata tamaa ya maisha, wanasema nakuja kwako, na anasema naweza kukusaidia, njoo nikuonyeshe jinsi ya kupata utajiri wa majini. Nimekuambia ajenda ya kwanza. Kwa hiyo ili upate utajiri wa jini, umiliki magari ya majini, sharti namba 1 nimekwambia kumwacha Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo unatakiwa uende kwa mawakala wake waliokabidhiwa muda mrefu kabla yako, waliomwasi Mungu kabla yako, wakapewa vitengo. Wakala wa kwanza ni mganga wa kienyeji. Mganga yoyote ana mapepo kadha wa kadha. Hakuna mganga mwenye pepo moja, hakuna mganga mwenye jini moja, hayupo. Waganga wa kienyeji ni mawakala duniani wa ngazi za chini, wakala wa shetani ambaye anayeweza kuwagawia watu wengine majini wanayoyataka. Kwa hiyo unafika kwa mganga, umeshamwacha Mungu wako. Cha kwanza unafika, mganga anakuambia unataka utajiri? Ndiyo, nataka utajiri. Atakwambia ipo pete ambayo nataka nikupe. Pete hii, chukua hii pete, pete ya utajiri. Utapewa hiyo pete ya utajiri, lakini hiyo pete ya utajiri sio kwamba itakupa utajiri ukiwa umekaa.
Hata kwa shetani hiyo kazi haifanyi. Hata shetani hafanyi hiyo kazi ya kumpa mtu pesa amekaa, hafanyi hiyo kazi. Utaambiwa uende ukachukue pete ili ukafanye kazi. Aidha, kwa mfano, unaambiwa pete hii unakuwa unaenda kuiba. Kama ulikuwa mwizi wa kawaida, unajipatia mali kwa njia ya ile pete, unakuwa ni jambazi hodari shupavu, ambaye hata ukiiba unakuwa na maarifa makubwa. Yaani unakuwa na ufahamu wa ile pete ya ndani inakuwezesha. Kwa mfano kama hapa Dr. Sule anazungumzia kuhusiana na pete zake. Hii pete inaweza ikaniambia, hii pete ina mamlaka, hii pete inafanya nini. Umesahau kwamba hatuhitaji kuangalia pete, tunahitaji kumwangalia Mungu aweze kutuheshimisha. Kwa hiyo pete hizo utapewa pete, lakini hiyo pete lazima uitumikie kutokana na masharti utakayopewa ili upate hizo mali. Maana yake utaenda huko, sio kukaa, utaibidi kuitumikia, itaanza kukuendesha maisha yako. Hata mimi nilikuwa na pete. Angalia picha hii hapo nilionayo. Hata mimi nilikuwa na pete ambayo inanipa nguvu ya kumiliki na kutawala na umaarufu katika enzi zangu za mashetani huko. Hata mimi nilikuwa na pete kama za Dr. Sule hizo. Pete kila mmoja akikubali kumwasi Mwenyezi Mungu akaingia kwenye hizi imani ataungana na pete. Angalia viongozi wote ambao wanakubaliana na hizi imani, wanakubaliana kwa sababu unakuta wana pete. Kila mmoja anaitumikia pete yake na inampa masharti. Haupewi utajiri hivi hivi. Ndiyo maana ukikosea masharti zile pete utakuwa umekosea pakubwa, na ndiyo chanzo cha kufa vifo visivyokuwa vya maana, kukosa amani. Na ndio maana unapewa sharti, unafika kwa mganga unaambiwa hii pete, lakini utakuwa unalala kwenye majeneza, haujawahi kuona. Hakuna cha bure kwa shetani ya kwamba utapata pete ya jini ili upate utajiri, ya kwamba utapata utajiri ukiwa umekaa. Hakuna utajiri wa bure kwa shetani, bali hiyo pete yenyewe utakayopewa ili ikupe utajiri, pamoja na kwamba ni pete ya utajiri wa majini, nataka nikwambie sio vitakuja bure, lazima utaitumikia hii pete. Na ukikosea masharti, lazima shetani akuondoe na utajiri wako utatoweka. Hautafaidisha watoto wako, utauacha. Ukiondoka wewe na watoto wako watakuwa maskini. Ukiondoka wewe na watoto wako watakuwa maskini. Asikudanganye mtu. Ukipata pete za majini zenye kupa utajiri, upate utajiri wa majini, utaishi na watoto wako. Nataka nikwambie, ukifa wewe na utajiri wako utaishia hapo. Wewe ndio uliingia mkataba wa wewe na shetani, mtoto wako hajaingia nao. Utajiri unaishia hapo hapo, hujawahi kuona. Na ndiyo maana ukiona mtu ameshikamana na majini akataka utajiri wa majini, akisha kuwa na utajiri hawezi kusaidia hata ndugu zake. Ukiona utajiri wa magari, wa majumba mtu anao, hawezi kusaidia ndugu yake. Huyu hapa amepewa masharti, maana hakuna ndugu atakayemsaidia. Wana wivu, hawataki kutumikisha bure bure hivi hivi. Hakuna vya bure kwa shetani. Na haya mapete na utajiri wa mashetani hawa wanakupa masharti magumu ya kulala kwenye majeneza, ya kutembea na pensi tu, kila Ijumaa uwe na nguo nyeusi, kila Ijumaa uchome uvumba, kila Ijumaa sijui ufanye nini, sijui ufanye nini. Ni masharti, pete hizi za majini, ili upate utajiri utatumikishwa. Lakini ninayo habari njema kwako.
Kwa Mungu wetu hakuna masharti. Akiamua kukubariki kwa wakati wako, kwa njia ya imani yako, utaishi maisha yako mazuri, na hata kama utakufa, utajiri wako utabaki mikononi mwa watoto wako, na hata utajiri wako huo utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Hautakuwa utajiri wa masharti, utajiri wa presha. Hujaona matajiri wanaochukua pete za majini, utajiri wa majini, wanavyopitia tabu, wanavyopata shida, wana presha, hawana amani. Ni kwa sababu ya udanganyifu wa kina Dr. Sule ya kwamba utajiri wa majini. Na hili swala la utajiri wa majini, nataka nikwambie, linaafifisha nguvu kazi, kwa sababu utategemea tu hizi pete zikupatie utajiri. Hata kazi ngumu utakuta unategemea pete au ufanye kazi. Biblia inasema nitaibariki kazi ya mikono yako, na watu hawafanyi kazi. Na ndicho kinachotesa kanisa la leo. Watu wamekimbizana na imani za kina Dr. Sule, imani za kimizimu, imani za mashetani. Wanakwenda huko kwenye makanisa, wanaambiwa chukua maji haya, maji ukiyanywa utapona magonjwa yako, utapona mikosi. Hakuna mikosi kwa mtu aliyemwamini Kristo, amemwamini Mungu, amemtegemea Mungu. Ukiwa umemtegemea Mungu kwenye utajiri wako, huwezi kwenda kunyweshwa maji ya upako kwa mitume. Unanyweshwa mashetani yanakuletea kukutumikisha siku hadi siku. Ukienda kuombewa kwa mitume na manabii ukanyweshwa mafuta, maana ndani ya mafuta hayo ya upako kuna miunganiko ya hayo mashetani yatakutumikisha. Ukipata huo ujauzito, huyo mtoto utakayemzaa hatakuwa mtoto halisi wa kibinadamu, atakuwa na chembe chembe za kipepo kupitia mafuta. Huwezi huyo mtoto ukamcontrol, atakuwa ni mtoto wa mashetani, nusu mtu nusu jini. Na ndio vizazi tulivyo navyo vya kina Dr. Sule. Hao ni majini, nusu mtu nusu mtu, nusu jini nusu nyani nusu mtu. Dr. Sule ni nusu mtu, ni jini tu. Ukifanya kazi na jini, wewe ni jini, kwa sababu mganga mchawi anamjua mchawi mwenzake. Huwezi ukamwambia wewe ni mchawi kama wewe sio mchawi. Anasema mimi nina elimu. Una elimu ya wapi? Hakuna elimu hapa katikati ya majini. Hapo ni kaelimu kafinyu kadogo ka kipepo. Dr. Sule hauna elimu, hauna elimu. Hivyo ni vipepo. Elimu gani ya kubeba mashetani hayo? Kwani nayo ni elimu hiyo? Hiyo sio elimu. Ukiona mtu yote anakuambia hili, mimi nina elimu, nina elimu ya kukupatia utajiri wa majini, hicho ni kielimu. Huo ni ujinga na ni udanganyifu, ujinga wa Dr. Sule. Ujinga ni kukosa ufahamu, tusi ni upumbavu. Kwa Dr. Sule ana ujinga tu. Unajivuna na elimu ya majini. Huwezi kumiliki majini kama hujamwasi Mwenyezi Mungu. Huwezi ukataka utajiri kwa majini kama hujamwasi Mwenyezi Mungu. Huwezi ukategemea pete ya majini ikupe utajiri, ukategemea sijui bahati na nini kama hujamwasi Mwenyezi Mungu, ukajivuna wewe una elimu. Huo ni ujinga, Biblia inauita. Utaenda huko, kwa hiyo lazima watakupatia. Unataka pete ya utajiri wa biashara, utapewa pete ya jini. Hiyo pete utaivaa, ndio utabidi uanze kufanya kazi. Usifikiri unapewa bure, na ukafanye kazi ili sasa hiyo pete iwezeshe hilo jini lenyewe ndio litumikie lifanye kazi. Formula ile ile ya kwenda ya mbinguni, kwamba hauwezi kuomba masaa 24 kama wanavyofundisha walokole wa nyakati za leo, wajinga, kwamba ingia kwenye maombi asubuhi, kwenye maombi mchana, kwenye maombi asubuhi, Jumatatu kwenye maombi. Huna muda wa kazi. Mungu atakubariki vipi unakesha kwenye maombi? Biblia inasema Mungu alifanya kazi kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Maanake lazima upate siku za kufanya kazi. Mungu alifanya kazi siku 6, moja akampa Mungu.
Saa 24 huko naomba, Mungu nikumbuke, Mungu mashe, Mungu mimi maskini. Umeomba ufanye kazi na unataka shortcut utajiri, utaenda kwa kina Dr. Sule. Hayo mafundisho ya mashetani. Fanya kazi, Bwana akusaidie. Na ndio maana hata hao majini hautapata vya bure. Umeenda kutoa kafara, utatoa na utatumikishwa kila wiki, kila mwezi. Utaamshwa saa ngapi? Pressure za kutosha, pete itakuamrisha majini hayo, ili nikitaka hiki utafanya. Mungu akusaidie. Tumefanikiwa sio kwa majini, tumetoka huko. Dr. Sule usitudanganye, na wale mnaosomesha nyota msidanganye. Tumetoka huko, tumefanya yote, uongo huo tumeshaukimbia. Na mimi nakuambia mtu wa Mungu, tafuta utajiri kwa njia ya Mungu, usiangalie nyota. Wewe nyota yako haiwezi kusumbuliwa na wachawi, na wewe hauna nyota, unahitaji imani tu. Wewe wala hujarogwa wala nini, unahitaji imani na elimu ya kumjua Mungu peke yake. Utajiri utaupata. Fedha na mali na dhahabu ni mali ya Bwana, vyote vinatoka kwa Bwana, havitoki kwa majini. Dr. Sule atatuambia nini sisi? Visheshe na vichungaji hivi nasema nyota yako. Ukiona Dr. Sule na manabii na mitume wanaosema mafuta ya upako, vitambaa vya upako, wote ni sawa, hakuna anachofanana. Dr. Sule na anayekanyagisha mafuta wote ni sawa, Mungu wao ni mmoja. Sasa sikiliza vizuri. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 18 na ule mstari wa 10, Biblia inasema asionekane kwako mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati. Nyakati ni nini? Si ndio kusoma nyota? Nisomee, niambie kesho yangu, nitabirie, nabii nitabirie. Biblia inakataa kutabiriwa nyota yako, kesho yako. Fundisho la nyota, kusoma nyota, niambie kesho yangu nabii, ni kosa kibiblia kwenye agano hili jipya. Kosa vilifanywa na manabii wa kipepo huko zamani, vilifanyika hivyo. Anasema asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupunga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Sasa hayo majini, ndio maana kuna ibada ya kuita majini katika kikundi cha miongoni mwa imani hizi. Unakuta wanapandisha maana yake lazima hayo yaitwe kwa njia hiyo, lakini majini hawawezi kuja hivi hivi. Maana yake kuna njia ya kuyaita, lakini Biblia inatukataza, inasema hivi, wala mtu apandishaye pepo. Hutakiwi kupandisha pepo, kupandisha majini, kumuita pepo. Sasa Dr. Sule anakuambia na wachungaji wengine na mashehe wengine wao wanakuambia kwamba uweze kuja kujifunza imani za majini. Hapa ni kinyume kibiblia, ni mashetani unawaita. Uwezi ukajiita we ni mtu wa Mungu, Mwenyezi Mungu, unaita majini, unapandisha majini. Mtu asipandishe pepo, wala mchawi, wala mtu awaye Oh, sasa hivi hizo ndizo imani za nyakati za leo, kwenda kuomba wafu. Siku moja nimechukuliwa na mama yangu na kaka zangu na dada zangu, maisha magumu, ukoo hamna aliyetoboa, na sisi tunaenda sasa. Mama anaamini hizo imani za kina Dr. Sule ya kwamba unaweza kuongea na wafu na mizimu. Hiyo ndio mizimu. Maana yake wafu hawaongei, waliokufa wameshakufa, hawana akili kule, wanasubiri kufufuliwa. Mwanadamu akifa ameshakufa. Afya jinsi anavyokufa mnyama, hivyo hivyo mwanadamu anakufa. Katika Mhubiri nasema, Biblia inasema katika Mhubiri, maana huko aendako mwanadamu hakuna chochote, hamna kazi wala ijara wala kumbukumbu ya walioacha huko, hakuna kuhuiano wa kusikilizana. Mtu akifa amekufa, unaenda kufa huko, unaenda huko, umekufa, unasubiri parapanda ya Bwana. Na hata huyo Bikira Maria nimewaambia, ukimuomba Bikira Maria unaomba wafu, hawafu hawakujibu, yanakujibu majini, mapepo, ili uamini kuwa kuna Mungu wa wafu anasikika. Huyu mama tumemwomba anasikika. Wafu hawasikii. Hizi imani za wafu, ukifa unaenda sehemu fulani kidogo, ukifa unaenda sehemu ndogo. Hakuna. Baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo hakuna kwenda kuomba wafu. Wafu hawawezi kukujibu chochote, wala wenyewe hawana ijara yoyote kule, hawana kumbukumbu chochote kule. Anakataa hata kuomba wafu. Maana yake haya mapepo ndiyo yanawajibu wanaoenda makaburini. Tumeenda kule kwa mama, bibi yangu kizaa mama yangu, mimi nikawaambia siwezi kuomba mimi wafu. Mama yangu anasema wewe unakatana na mababu zako. Nikawaambia mimi ninaungana na Mungu aliye hai. Ninaye mfu ambaye aliyefufuka katikati ya wafu, ambaye ni Yesu Kristo, yu hai, ndio ninayemwamini. Nikamwambia mama yangu na ndugu zangu wengine, nikamwambia nyinyi, nimeshakuja huku ndiko tulienda wote kijijini, nikaungana nao, twendeni sasa, umefika muda, twende sasa kwenye kaburi tumelipata, ambapo bibi kizaa bibi yangu mama yangu alipokufa amefukiwa. Sasa tuanze kumuomba huyo bibi atupe utajiri, si ndio kuomba majini? Sasa hizi ibada hayajibu tena, hawajibu hawa wafu, bali wanajitokeza mapepo na majini ambao hawajafa, wamekuwepo na mabibi, na wanakuja hata kwa sura ya bibi yako. Anaweza katokea bibi yako, unamuona bibi yako, lakini ili pepo lina uwezo wa kuvaa, kujibadilisha kuwa binadamu ambaye aliyekufa bibi yako, na tabia zote zina yani bibi yako, tabia zote za bibi yako linazijua pepo na jini. Nishafundisha sana. Kwa hiyo unaweza ukajibiwa hapo ukaamini ya kwamba bibi yangu amenijibu. Ukiomba wafu, wafu wanaweza kukujibu kwa njia ya mapepo ama majini ama malaika waovu walioasi, wakaja kwenye umbu la bibi yako, la babu yako, la mama yako, la ndugu yako, la askofu wako, la mtume wako, la rais wako, kwa namna yoyote, na tabia zote zikaigika na likaongea kama huyu unayemuomba, tabia alizokuwa nazo hai. Kwa hiyo lazima uelewe, hakuna chochote kwa wafu, hakuna chochote kwa majini, hakuna chochote cha watu waliokufa. Biblia inakataa, huwezi kupata chochote. Sikiliza vizuri katika mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya huyo Bwana Mungu wako anawafukuzia mbele yako, uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Anakataa kuomba majini. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, Maana mataifa haya utakayokuwa miliki huwasikiliza wanaoshika tu nyakati mbaya na kutazama hao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa ya kutenda hayo. Nitazamie kesho nabii. Soma vizuri hapo mwenyewe. Nabii niambie kesho yangu. Nabii niambie kesho yangu. Nabii niambie kesho yangu. Mstari wa 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye kama vile mlivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu. Sikiliza vizuri. Kwa Mungu anakataa uchawi huo, kuomba mauti marehemu. Dr. Sure na wengine. Ni nani basi atoaye utajiri? Hebu twende tuangalie kweli kuna kupata utajiri. Majini yanatoa utajiri, wafu wanatoa utajiri, mabibi na mababu waliokufa wanatoa utajiri, mafuta ya upako yanatoa utajiri. Hebu twende tuangalie katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati hilo hilo 8 na ule mstari wa 17. Maandiko matakatifu yananiambia hivi, yanasema hivi: hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo. Usiseme moyoni mwako, nguvu zako na uwezo, mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Usiseme majini yamenipatia utajiri. Usiseme mafuta yamenipatia utajiri. Nimeenda kwa Mwamposa nikapewa mafuta ya upako, duka langu linashamiri. Usikubaliane na hiyo udanganyifu. Usipewe kitambaa kama hiki ukasema ukikiweka ukajifutia jasho kama hii mikosi itaondoka. Mikosi imeondoka kwa kitambaa cha mtume fulani. Anakataa Mwenyezi Mungu. Usiseme nilienda kwa baba yangu nikaomba nisamehewe, amekufa kweli, sasa hivi nimesamehewa, sina mikosi. Usiseme hiyo mikosi imeondoka kwa ajili ya baba yako, bibi yako. Usiseme hivyo. Anasema, ngoja nirudie vizuri kusoma hapo. Usiseme moyoni mwako, nguvu zako, nguvu zangu na uwezo wangu wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Usiseme katika mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akuponye, akupaye nguvu za kupata utajiri. Umkumbuke Mungu wako, maana yote hayo Mungu ameyafanya, ni Mungu amekupa utajiri. Kumbe Mungu ndiye atupaye utajiri, sio majini. Oh, sio kwa juhudi zetu. We mama, pesa ulizonazo sio kwa juhudi zako. Maduka ulionayo sio kwa majini. Maduka ulionayo sio kwa njia hiyo. Atoaye utajiri huo ni Mungu wa mbinguni. Hata kama uko umekwenda kwa waganga na nini, lakini huyo Mungu ndo amefanikisha yote hayo kwa neema yake. Maana uhai aliyouweka ndani yako ndio umesababisha mpaka ukawa huko. Ameruhusu, lakini anataka umrudie katika siku ya leo. Yote hayo ambayo unahisi kwamba waganga, wachawi, majini wamekupatia, kuna uhai umesababisha, upo ndani yako. Mungu amesaidia, ameruhusu, lakini anataka utubu leo, ugeuke wewe na mali zako.
Umpe Bwana, umtumikie kwa mali zake, maana amekupa utajiri, amekupa majina, amekupa watoto, amekupa maduka. Ni yeye akupaye utajiri. Tunaishi kwa imani. Mungu akusaidie, umtumikie Mungu akupae utajiri. Yeye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Na utajiri Mungu anatupa kujiheshimisha yeye kwenye ahadi zake, utukufu wake. Amekupa utajiri ili akupe nguvu, amekupa mali ili yeye aheshimike. Ukizalauliwa wewe, amezalauliwa yeye. Anakupa utajiri kwa kuchunga heshima yake. Oh, yu. Anachunga CV yake. Kumbe hata utajiri ulio nao ni neema kwa ajili ya Yesu Kristo, ili aheshimiwe Baba yetu wa mbinguni. Heshima ya Baba na ufalme inahitaji ikitukuzwa kwako, yeye anapokea sifa na utukufu. Amekupa utajiri na magari, akili na watoto kwa utukufu wake. Kwa nini usimrudishie sifa? Kwa nini unasema majini? Kwa nini unafuata majini? Kwa nini unafuata nyamkela, subiani? Kwa nini hivyo? Fanya ujue ya kwamba vyote ulivyo navyo ni yeye akupaye utajiri, na amekupa utajiri kwa rehema, amekupa mke kwa rehema, amekupa mume kwa rehema, amekupa watoto kwa rehema. Yeye ndiye anachunga heshima yake, ili usipotukanwa wewe, maana utukufu utaenda kwake. Hakuna majini yawezayo kukupa utajiri, hakuna waganga wawezayo kukupa utajiri. Vyote hivyo, utajiri wa kishetani ni wa muda. Ukitokea, Mungu anaruhusu akupe uhai ili ufikirie toba. Kama ukienda kule kwa mashetani watakupa utajiri wa majini, ndio, lakini anayelinda huo utajiri, manake huwezi kumiliki utajiri pasipokuwa na ule uhai. Ujue kwamba aliyefanikisha hata hilo zoezi, Mungu wa mbinguni amekulindia huo uhai ili usikie hii Injili, umgeukie yeye, kwamba hata huko kwa mganga umetoka, Mungu ameruhusu ili uje usikie Injili hii, umgeukie yeye. Hapendi ufie, kwa maana lengo la huo utajiri ulionao ni kufia kwenye dhambi. Kwa sababu hiyo, kaa ujue huo utajiri amekupa yeye. Na ndio maana wazo lilipokuingia la kwenda kutafuta majini, lakini lengo la majini wamekuingia, wamekupa huo utajiri, wanataka kukuulia njiani. Na lengo la shetani, nimekwambia hapa, utakufa kabla ya wakati wako. Mwenyezi Mungu akusaidie, na ninakuomba Dr. Sule, umgeukie Mungu akutetee. Uache kuambia watu watafute mali za majini, wamtafute Mungu. Na wewe unayenitazama hapo, uliyebarikiwa na Mungu, nikukaribishe sasa katika huduma hii ya Nuru katika Giza. Tuna uhitaji wa vyombo mbalimbali. Karibu rafiki yangu, tuungane. Milioni 16 tunazihitaji vyombo humo vya kuendeshea matangazo katika hii madhabahu. Mwenyezi Mungu akubariki wewe uliyenisikiliza. Funika macho yako sasa, tuombe kwa Mungu wetu atupaye tajiri. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ujumbe huu, kwa sababu umenipatia ili nimletee mtazamaji na msikilizaji aliyetekwa na imani za mashetani. E Mungu wa mbinguni, umsaidie sasa akutambue wewe ndiyo mpaye utajiri. Asante kwa neno lako Baba, anapoenda kukutolea katika sadaka ya ununuzi wa vyombo hivi ambavyo tunaenda kuviweka katika hii madhabahu, ili twende tukaendelea kuitangaza Injili kwa ufanisi mkubwa. Endelea kumbariki mama aliyenisikiliza hapa, anaumwa magonjwa, nenda ukamkumbuke anapoenda kutumikia kwa moyo wake wote, maana wewe ndio mpaye utajiri. Hata akitoa utaviongeza zaidi. Uliyembariki, uliyemuinua, nenda ukawabariki wote kwa Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, kwa maana wewe utupaye utajiri, umetupa afya, umetupa hekima, umetupa watoto katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutubariki katika madhabahu hii ulionipa, madhabahu ya nuru katika giza, ikawaangazie katika ulimwengu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Endelea kutumika sasa nami katika namba hizo za simu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.